Ila kwa rais kuliendea inaonyesha kuna watu pia lazima wajiangalie. Kuna rais wa TFF anapaswa kuangalia kwa kiasi gani jambo limemshinda. Yaani jambo lilikuwa ni bodi ya ligi dhidi ya Yanga na au vilabu hivi.
Vilabu.
Kwa hiyo kama rais alipaswa kuona analitatuaje. Sio kuingia na yeye kulishambulia tu eneo moja, yani kwamba nyie ndio mna shida. Alipaswa kuona sasa tushafika hapa, tunalitatuaje. Kama BMT au wizara walipaswa nao kuona wanatatuaje hili tatizo. Kwa sababu hili linatupeleka huenda hivi vyombo navyo vikawa sasa na njia sahihi ya kuendea mambo kuliko kwenda kufika. Ndio maana nimesema kwenye stage hii tunavuka salama hivi, basi vitu vingi sana vitarekebishwa na yale madai ambayo Yanga walikuwa wanadai, wengine walikuwa wanadai lakini hawana nguvu, nadhani ndio muda sasa wa kuyaendea na kutoka kule ambako vilabu vyenyewe vimekuwa vikilalamika tu, wakati bodi inaitwa ni bodi ya ligi ambayo inapaswa wao kuunda kama wanachama.
Yeah, na mimi nakuelewa Kiemba. Yani mama ana maeneo mengi sana ya kuyafanyia kazi, mengi sana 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 sana. Wananchi kila maeneo ya Tanzania wanahitaji kuguswa na huduma yake.
Yeah.
Sasa kama sisi wana michezo pia tukiwa tunampa mzigo mzito ili hadi tuna rais wetu, inakuwa ni kama sio fair kwake kiasi fulani. Japokuwa of course tunampa pongezi na tunashukuru kwa kuweza kututatulia hili swala hatimaye sasa limelala, kila mtu ameondoka na amani.
Tunazungumza lugha moja kwamba mechi tarehe 25.
Tarehe 25 kila mtu anakubali. Japokuwa pia ukitembea mitandaoni anko utaona ni kama mashabiki wa Yanga wana furaha zaidi kwamba wameshinda.
Yeah. Yeah.
Sasa
Sasa unajua hapa kimsingi ni jambo limefanikiwa, mchezo
Yeah.
yeah,
utachezwa Juni 25. Hizi nyingine ni mitandaoni propaganda porojo.
Faraja.
mbwembwe tu, kila mtu ajifariji anavyojua yeye.
Unaweza ukatengeneza furaha hizi nyepesi nyepesi, hujapata furaha ukaitafutia furaha kwenye jambo hili, namna wewe utakavyolitwist.
Yeah.
Unajua wakati mwingine furaha ni akili yako unavyoweza kulipokea jambo na kulitafsiri, unajifurahishaje.
Wajifurahishaje? Yeah.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mchezo umeshinda,
Yeah.
Yeah.
game itapigwa, kwa sababu ilikuwa tunawaza hapa as if kwamba nini kingetokea huyu huku na, yani ilikuwa kama ugomvi ukitoka huku utahamia huku, ambao ni ugomvi ule ule.
Unahamia huku. Yeah.
Ule ule.
Wasichezi.
Sasa naona madamu mchezo wenyewe umeshinda watu Juni 25 Lupaso pale watu wakamaliza ubingwa, na mimi ningefurahi zaidi kombe lije uwanjani pale la ubingwa. Inawezekana mechi hiyo ndio ikaamua ubingwa.
Ikaamua. Tena ikiwezekana na mama awepo.
Kwa hiyo mama kama ikimpenda, lakini anaweza kana shughuli nyingi.
Ikimpendeza.
Kombe liwepo uwanjani pale,
Watu waamue.
mtu achukue ndoo kwa mgongo wa mpinzani wake.
Itakuwa nzuri hiyo. Itakuwa nzuri sana.
Bana, nyota wa zamani wa klabu ya Simba na Yanga Ali Mustafa Barthez amesema matukio ya nje ya uwanja kama mojawapo hili iliyokuwa kuelekea idabi ya Kariakoo yanaathiri saikolojia za wachezaji kwa klabu zote mbili. Kelele hizo zinawanyima utulivu, lakini pia si rahisi kujiandaa kikamilifu. Yani unakuwa kama uko na wewe uko 50-50 hivi mchezaji, kiakili hata kimwili. Kwa hiyo na maana amesema kwamba hiyo inaathiri pia hiyo dabi moja kwa moja. Mlinda mlango huyo wa zamani ambaye kwa sasa ni kocha ametoa kauli hiyo katika mazungumzo yake na mwenzetu David Kampista.
Kwanza inavunja morali, inatoa morali kwa sababu unasema kwamba haijulikani na kwa ifahamiki. Kwa hata ile maandalizi yako yanakuwa sio yale kama ambayo inakuwa siku zote. Kwa hiyo kisaikolojia inaathiri kiasi fulani. Naweza kusema bwana, umerelax mechi hakuna, kumbe unajua kwamba mechi ipo. Au ukasema mechi ipo unajiandaa vizuri, ukaambiwa mechi hakuna. Kwa hiyo kisaikolojia kidogo inaathiri kiasi fulani. Kwa hiyo hii ni kidogo naona kama sio nzuri kwa upande wa wachezaji. Na
Kwa hiyo Yanga ipo kwenye riski zaidi ya kupoteza mchezo kuliko Simba iwapo kwenye situation kama hii.
hapana. Kama kweli, kwa sababu wanaweza kusema kwamba kama sasa bwana sisi hatucheze, lakini ikaja siku labda akapeleka timu wakiwa wanasema midomoni, lakini kwenye viwanja vya mazoezi wanafanya mazoezi kama kawaida, wanajiandaa kwa kila kitu kinachotokea. Kwa hiyo kwa mdomoni anaongea Ally Kamwe au uongozi unasema, lakini wachezaji wanafanya mazoezi na walimu wao wako tayari kwa ajili ya chochote kitakachotokea.
Kwa hiyo inaweza ikala pande zote hata kwa Simba.
Hata kwa Simba inaweza katokea pia, kwa sababu na wao wanajiandaa, lakini wao wanajiandaa na wao Yanga wanajiandaa pia. Kwa hiyo katokea kwa yote ikawa normal game kama kawaida.
Okay, kwa miaka hivi karibuni tuliona kuna nyakati Simba alikuwa kwenye peak ingawa hakuweza kuwa dominate Yanga. Lakini Yanga walivyokuwa kwenye peak ni kama wameweza kuwa dominate Simba. Sasa hivi ukitazama Simba wamerejesha makali yao, Yanga na wenyewe wamerejesha peak yao ambayo waliipoteza mwanzoni. Kiufundi wewe unaionaje hii dabi kama inachezwa?
Mimi nasema kwamba dabi bwana ndio inavyokuwaga, lakini unaweza ku dominate game ukawa na timu nzuri lakini usipate matokeo. Kwa hiyo unaweza kuwa na timu mbaya lakini ukapata matokeo.
Inategemea na dabi watu wamejiandaa vipi na siku watu wameamkaje, lakini dabi haina mwenyewe. Nasema dabi haina mwenyewe kwa sababu yote anaweza kashinda na yote anaweza kafungwa. Kwa hiyo unaweza ukawa bora lakini ukafungwa pia vile vile na ubora wako.
Hivi kwa nini inakuaga tuhuma hususan kwa wachezaji timu dabi ikipoteza, na ilifikia nadhani hata wewe iliwahi kukuta ukiwa kama sikosei Yanga au Simba, yani unatuhumiwa, yani inakuwaje? Yani nini kinatokea?
Hizi ni yani niseme ni kama ni siasa zipo kwenye mpira wetu Tanzania. Inawezekana kasoa hata timu ndogo hizi zinaweza kuwa wanacheza na zitakatokea vile. Sio timu kubwa tu, lakini hiyo kwa sababu timu kubwa ndio inakuwa inavuma zaidi kwa sababu ipo timu kubwa. Lakini hata timu ndogo inatokea watu wanafungwa, wanakwambia bwana hii imetokea hivi, kachukua ile akafanya nini? Hasa timu kubwa kutana na timu ndogo nayo vile inatokea vile. Lakini timu kubwa kwa sababu inavuma kwa sababu ni timu kubwa. Ni mechi ambayo ya nchi watu wanakuangalia kwa muda wote, dabi. Kwa sababu Tanzania yenyewe tuna Simba na Yanga.
Okay.
Kwa hiyo ukifanya makosa kwenye Yanga, watu wa Simba, watu wa Yanga watakuona. Kwa hiyo inakuwa hivyo kwa sababu ya ukubwa wa mechi, ndio maana umma zinakuwa kubwa sana.
Ushawahi kupitia vitisho?
Vitisho mimi sijawahi kupitia, lakini nasikia tu kwa hoja, mtu hawezi kuja kukwambia moja kwa moja. Atasema tu bwana sina baya, lakini kwa upande wangu mimi mtu labda hajawahi kunifuata mtu kuniambia hivi bwana hichi na hivi, hapana. Sijawahi kufuatwa kuambiwa. Lakini nasikia tu kwa watu kwamba kuna hichi kimetokea, hichi kinatokea, hichi tutakufanyia, hichi tutakuja kwako, lakini mwisho wa siku inakuwa inapita, maisha yanaendelea.
Okay, Barthez, very interesting kuzungumza na wewe.
Yeah.
Maisha gani ulienjoy sana kwenye kucheza ulipokuwa Simba ama ulipokuwa Yanga? Yani ile feelings kabisa unacheza afu ulikuwa una enjoy kutokana na mazingira ambayo uliyakuta.
Nasema mimi kote nilinjia kwa sababu nikiwa Simba nilikuwa naanza maisha. Lakini nikiwa Yanga nilikuwa kwenye katika harakati za kuendelea kwenye maisha. Kwa kote nilienjoy wakati naanza maisha, nilienjoy kwa upande wangu Simba, na wakati maisha naendelea nilienjoy nikiwa Yanga. Kwa kote nilienjoy.
Naam, huyo ni Ali Mustafa Barthez akizungumza na David Kampista kwa kile anachokiona yeye kwa hiki kilichojitokeza kwenye huu mchezo wa dabi ya Kariakoo. Bwana, penyezewa taarifa hapa ambayo imetoka ndani ya shirikisho la mpira wa miguu.
Vipi tena?
Ngoja kwa tusubiri tu ku clarify. Unajua unaweza ukazitoa hizi siku hizi mitandaoni humu.
Watu wanachora.
Watu wanachora vitu vyao.
Wanaweza wakaikanusha.
Unajua mitandaoni humu hakuaminiki. Watu kwani watu mbona tushamlisha maneno ndimbo hapa ashatoka. Ngoja bado unaweza ukapeleka hapa kumbe ni matango poli. Bana, Sports Extra Clouds FM bado tupo tukiendelea kutazama taarifa za michezo. Mzuka wa ushindi unaendelea na Leon Bet, Simba la mikeka nchini Tanzania. Wiki hii kuna mechi kibao za kusuka mikeka ya ushindi kwenye michuano mbalimbali duniani. Ofa kibao kwenye kasino. Leon Bet wanakuambia ni ndani ya tovuti yao pekee unaweza kufurahia odds za kibabe na malipo fasta, masoko kibao, yani options za kutosha kwenye kila mchezo, bonus kibao kila siku na kuonyesha hawana utani. Ukijisajili muda huu kupitia leonbet.co.tz na kuweka promo code 15.